Na ni rai ambazo pia zinatolewa katika kaunti ya Kilifi ambapo zikiwa zimesalia siku 35 kabla ya uchaguzi mkuu, wakazi wa Shella mjini na viongozi mjini Malindi wamesisitiza haja ya amani wakati wa kampeni za uchaguzi.
Kauli hiyo inajiri huku viongozi mbalimbali wakirushiana cheche za maneno hadharani. Zomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Huku kampeni za uchaguzi zikichacha kote nchini, wagombea mbalimbali pamoja na wakazi wa kaunti ya Kilifi wanataka kampeni za amani kudumishwa kote nchini.
Kitu ya kwanza, yote tufanye, lakini tuzingatie amani. Kundi la kwanza ambalo ninashauri ni la vijana, msikubali kutumiwa vibaya, maana wakati tulio ni mgumu, hasa siasa zimebadilika mwaka huu. Kwa hivyo tafadhalini vijana wa Shella, wa wapi popote pale, mujaribu msitumiwe vibaya.
Mimi kama mama ninaomba amani na utulivu katika wodi yetu au Kenya yetu, maana pesa ziko zitakuja kuvuruga, lakini usivurugwe na pesa. Angalia kura yako vile utakavyoiweka wewe kama mtu.
Wamewataka wapiga kura wote kote nchini kuhakikisha kwamba wanazingatia amani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Nimeangalia matatizo ya Shella ni mengi, ukijumuisha barabara zetu si nzuri, na mimi nina uwezo wa kusema tufanye hivi na hivi na hivi, na endapo tutakuwa tuna ushirikiano. Tatizo kubwa la Shella hakuna umoja au ushirikiano baina mpiga kura na baina mpigiwa kura. Kwa hivyo mimi nikasema nitaliondoa hilo tatizo, tushirikiane pamoja, tuisongeze Shella yetu mbele. So naombeni kwa utaratibu, kwa unyenyekevu katika swala zima la hili jambo la siasa tunapokwenda tunalolipeleka, tulipeleke katika hali ya amani, kusiwe na fujo. Kuna juzi kulitokea vita katika mkutano wa Mheshimiwa Martha Karua. Katika hotuba yake kabla hajaanza amefika katikati, mara mtu amekuja amepiga tear gas, watu wakafanya mashambulizi, mkutano ukaahirishwa. Hiyo si kitu nzuri, inatakiwa tuwe na amani kwa sababu sisi tunapigana huku chini, lakini at the end of the day wale wenzetu wanakuja kawa na wanakaa chini wanakunywa chai pamoja.
Kwa upande wa vijana, ningeomba kwa wakati huu wa uchaguzi vijana tujilinde sana kwa kutumiwa katika vurugu. Ningeomba tusiingizwe katika vurugu kwa shilingi 200, shilingi 300 ama 500. Kura ni msimu na msimu ukifika unakuja na unaenda.
Omolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.